Yeah, ni kupambana tu na situation. I have to be strong for myself and my kids and my family. Yeah.
Ya, Manzi wa Mombasa. Umekuwa na ile beef ile na Marion Naipei pale hivyo. Tuanzie tu hapo. Hii beef ilianzia wapi?
Mimi hata sijakuwa nikijua kuna beef. Mimi nilikuwa nachukulia Marion ka rafiki yangu. Na kitu ambaye Marion alinipigia simu, because the beef imetokea hapa hivi historia kuja kwangu, kwenda kukunywa pombe na hiyo kupost. Anasema mimi ndio nilikuwa nampostia videos. Nikwambie Joshua, being honest, sasa acha nikwambie ukweli. Joshua, hakuna venye nitakupostia. Okay, I have your account. Si kweli? I'm managing your account because nilianza kumanage account yake akiwa 0 followers. Mpaka sasa ako na 120K followers on Facebook. Huwezi niambia Joshua nitakupostia kitu leo, kesho asubuhi ipate na haijakubamba na bado iache. Joshua utavuta kama haijakubamba. Lakini yeye aliachana na hizo video zimekaa hadi saa hii. Vile comment section ameanza kuongea ongea, ndiye ameamua kunichafulia jina. So mimi the only thing naweza sema, that lady aangalie sana vitu anaongea because inaweza mland mahali pabaya. Yeah.
Wa, ni kunoma. Jana nakwambia show imechemuka pale hivyo. Manzi wa Mombasa akiwa pale na Marion Naipei. Na Marion ameweza kuongea vitu pale na pia Manzi wa Mombasa akaweza kuongea, na leo tuko na Manzi wa Mombasa hapa ndani. Tuanzie pale, kuna kitu by the way kwa mtandao ina trade pale, eti uliua Chira. Hebu waambie watu ukweli hapa.
Yeah. About killing Chira, nilisikia Marion akiniambia tukiwa kwa Obinna Show. Akaniambia, "Be kwenda hata uliua Chira. Ni sawa, sijakataa. Chira ameuawa na TikTokers wote. Mwiti walisema amemuua, wakasema Chesoni, wakasema Baba Talisha pia amemuua ndiye akapata mali. So that one is not a big deal because the truth remains sikuua Chira. And the truth is, saizi nikisema tuende kotini, aniambie alete evidence nikiua Chira, hatakuwa nayo. But because sinanga hiyo ujinga na sina hiyo time ya kuanza kuwestia mwenzangu life, mwanamke mwenzangu ambaye ako na watoto pia analea, ako na mtoto analea, so pia mimi niko na watoto nalea. So ni mama na kama mimi, sio sitaka kumharibia maisha. And that's why ndaacha hiyo story slide. Another thing, Marion akikuja kwangu alikuwa na stress ya church.
Alikuwa na stress ipi hiyo?
Alikuwa na stress ya church. Kuna vitu zilikuwa zimefanyika huko, alikuwa amevurugana vurugana huko, akawa ana stress ya hiyo story. Akaniambia, "Manzi, niko na stress." Nikamwambia, "Babe, ni sawa, usijipe stress sana. Mimi niko tu kwa nyumba, kama unaweza come ni sawa. Atusha nikuje tu nikae na wewe, sisikii kukaa kwa hii nyumba." Nikamwambia it's okay. Marion alikuja. Kufika Marion asubuhi, Marion hutetemeka. Asipokunywa pombe Marion ako addicted. Anatetemeka. Marion hutumia hadi cocaine.
Hai.
Anaweka huku sehemu nyeti. Ndio, alafu anaweka sehemu nyeti na anakulana na kila mtu. Marion analala na kila mtu.
Kila mtu, madem, maboy ama
Marion analala na kila mtu. Kila mtu, madem na maboys. Mimi hapa kama manzi nikamchukua nikamkaribisha kwangu. Tukakaa siku ya kwanza akawa haezi kaa bila pombe. Tukaenda kuchanga mzinga. Naona Marion amesema pale online nilimbuyia mizinga 8. Binadamu wa kawaida, just reason in me, nani Joshua. Binadamu wa kawaida huwezi maliza mizinga 8. Na hakuna venye unaweza enda club hata ukuwe tajiri hadi ununue mizinga 8. Who are you? Mizinga 8 unanunua aje surely kwa club hivyo? Alafu unanunulia mtu mmoja mizinga 8. Mizinga 8 haiwezi. That was just a lie. They were trying kuni drag down. Ni sawa, sijakataa. Hiyo mizinga tulikuwa tunachanga mzinga ya ginger ama KC. KC pineapple ama KC ginger. Tunakunywa, tukimaliza tunaitisha food. Anapenda mchele akilewa. Na that's what nilikuwa namuordea. Namuitishia, analipa mchele yake, na yeye si mtoto wangu ati lazima nimlishe. Nasikia huko anasema ati sikuwa namlisha, nilikuwa nampea tu pombe. Tulikuwa tunachanga mzinga, tunakunywa. Tunatafuta, tunachanga nyama na mchele, tunakula. Tunaendelea na pombe. Juu Marion hawezi kaa bila pombe. About posting the videos, we were all posting on my page na kwa page yake.
Hebu ngoja niulize, ni wewe ulikuwa na control ile page yake ama?
Yeah, I can't lie. Na yeye ndiye aliniulizaje, "Manzi, tunaweza fanya nini to trend?" Mimi since nimekaa kwa industry for long, I know what industry inapenda. Nikamwambia if you do this crazy hivi, inaweza trend. Akaniambia it's okay. Kwani ni kesho? Manzi ekelea, manzi ekelea, manzi naekelea. Nikiekelea kwangu sana ananiambia, "Manzi unaekelea kwako sana, mbona na kwangu uekelei?" Namwambia ni haina shida, namwekelea kadhaa kadhaa. And those videos mpaka saizi ziko. Marion tukienda klabu, Marion lazima ajibebe mwanaume. Lazima ajibebe package yake. Na asipobeba hiyo package, mimi ndio nitakuwa hiyo package. Juu hawezi lala bila hiyo stuff. Lazima nimkule. Yeah.
Wewe sasa.
Mimi I can't lie. A lot, kuna siku tumetoka hata si mara moja. Tunakujanga, kuna ya kwanza ilikuwa ya the first time mimi sikuwa najua na kuanga hivyo. Kumbe msichana akikunywa anawaka, anachemuka, anasikia tu kukuliwa. So mimi nikiwa tumetoka club tumekuja sasa tumekuja nikapigia mdemongo job nikamwambiaje manze, nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia, hey, ando Sharo, Sharo, teremka hapa chini, tuko chini tufungulie gate. Huyu msichana akaa hata kabla sijafunguliwa gate alikuwa ashaanza kunitoa nguo kwa gate kabisa. Hadi Sharo akamwambia hapana, hii ploti iko na watoto na hii ploti iko na soja na iko na caretaker. Wacha hizo. Nikamwambia my love, twende kwa nyumba, usifanye hizi vitu hapa. Kufika kwa nyumba, manzi ni kule, manzi ni kule. Akaanza kuinua miguu juu. Manzi nikaona yenyewe kusema kweli, huyu ni msichana mwenzangu na the only thing anataka ni kukam alafu alale. It wasn't a big deal for me. Nikampiga tu mafinga, nikamfanya fanya 1 2 3 nini nini, akakam. Vile alikaa msichana alilala vizuri peacefully mpaka asubuhi. Asubuhi yake tena tukaenda kukunywa. Juu akiamka asubuhi ana shake hivi. Marion nimekuwa kila saa, kila wakati Marion asipopata package kwa klabu anakuja. Na that the same thing akipata package ana hata mimi ninaweza kuwa nimetoka, maybe nimeenda somewhere, unajua niko na kazi bado lazima niangalie kazi yangu 1 2 3. Nimwache kwa nyumba. Kuna club iko hapo hivyo next to my home. Marion ataingia kwa hiyo club apige, atoke na mwanaume, asahau nyumba yangu ni ya watoto. Watoto wangu walikuwa na hiyo wakati watoto wangu wamefungua shule, watoto wamekuwa shule by the way. Watoto wanatoka shule, wakirudi wanapata condom juu ya meza ambayo ishatumika.
Wa-
Wanapata juu ya meza. Mimi nikikuja hivi napata watoto wangu wananiuliza, "Mom, ni nini hii?" Hizo alishakunywa, akafanya vitu zake, wazimu zake, akadinyana na wanaume, alafu akarudi akaniachia condom kwa meza. Watoto wangu wananiambia, "Mom," nawaambia, ah, hii ni mzigo ya nani? Ya huyo msichana, wacha nimfunga fungie nimwekee vizuri. Naifunga, naijifanya nataka kufunga kwa mzuri, naenda natupa. Hapo ndio niliona huyu msichana ataniharibia watoto wangu. Nikajaribu kumuongelesha kumwambia, hata kama ni wanaume niambie, lakini usifanye hivi mbele ya watoto wangu. These are my kids na watoto wangu ni wasichana. Hapo sasa ndo kabeef ni kama kalianzia. Namkazia, sijui nini nini. Mimi nikasema it's okay. Hapo hapo sasa tukiwa tumekunywa that morning, kuna morning fulani aliamka kutapika. On that video nilipost. Hiyo wakati aliamka kutapika, akatapika sana. Mimi nikaenda nikajaribu kupika, nikanunua mchele quarter, siwezi kudanganya ati nilinunua nusu. Quarter, nikanunua nyama ya wanchwani. Hiyo si ni so mbili na mazagazaga za kupika, nilitumia kitu kama 300 bob. Nikampikia pikia haraka haraka, juu nilikuwa najua maybe ni njaa. Nilikuwa nitapika nitapika. Kuna najaribu kumpea maji anatapika. Nikamtengenezea kamchele na kanyama kwa nchoni, nikamwambia babe, kula kula hii juu bado unaona ni mtu unakulanga pia wewe, unaona ni mtu unakula sasa I'm like yo, wacha nimshughulikie pia. Nikamlisha, nikamwambia kula, akajaribu kama vijiko mbili tatu akatapika. In that situation alishindwa by the way kukula. In that situation kidogo kidogo anakuanga asthmatic. Huyu msichana ako asthmatic. Akashikwa na hiyo attack. Akapata attack. Kupata attack, I don't think hiyo siku hata hamkukua. Akina Tumbili ndio alikuwa. Kushikwa na attack, na hiyo siku alikuwa ameshapigia Tumbili ambaye kuja tufanye interview. Kushikwa na attack, nikaambia mdemu wangu wa job tumshikanie. Yeye akamshikia huku, mimi nikamshikia huku. Tukang'ang'ana kumteremsha stairs. Msichana hapumui. Namshika hivi mdomo nampea hewa. Nampea hewa, nampea hewa, at least tukafika kwa hospitali akakosa karibu kabisa. Kufika hapo, Marion akajaribu kuwekewa inhaler. I think the video is trending anyway. Nikawa nimemshikilia.
Yeah. Eh, ndio.
Akilala hivi ni worse. Ninamuinua namweka hapa. Namshikia ambia, babe, you know I love you so much. Kindly hold on, okay? Utakuwa better. Like namuongelesha tu. Like I was caring. Una get? Lakini yote hakuona. Anawekewa inhaler nini nini haikumake, haikukubali. Venye alikataa huyo msee akaniambia, "Woi, mimi sitawezana huyu mtu, mimi sina oxygen ya kupima oxygen, anafaa kupima oxygen." Nikasema it's okay. Nikachukua nini? Nikaambia huyo sasa before tufike hapo tulikuwa tupata nao Madhai akipita hivi. Alikuwa mimi si I don't know that man.
Eh, nimeona yule Mathai.
I don't know that man. I know they're dating. I know they are okay, they're not dating, of course, they're smashing, yes, I know that. But simjui. After kupatana naye nikiwa nimeshikilia Marion akanisalimia akaniambia, Manzi wa Mombasa, kwa aliniona na akanijua.
Huyo alikuwa anakujua.
Aliniona yeye wakati ninapeleka sasa Marion hosi ya kwanza sasa hapo ndio sasa inhaler awekewe. Manzi wa Mombasa, ni nini mbaya akiwa kwa gari yake? Mimi sikumjibu. Sikumjibu, nilikuwa nisha panic kwa sababu msee hapumui, huyu ananiongelesha nini? Unaona hiyo stress, nikampeleka hosi.
Yeah. Eh.
Kumingisha kumingisha sasa akanifuata. The first thing huyo mzee alifanya, alituchukua video na akapigia Kanyari. Akaambia mzae, ati niko na wasichana wako huku wamekunywa, hata wanaenda hospitali ni kukufa wanakufa.
Mzee akamwambia, akia wasichana wamenisumbua sana, nimejaribu kuwabadilisha lakini hawabadiliki. Walikuwa wanaongea Kikuyu. I heard everything. Hawabadiliki, hao wasichana hawabadiliki. Lakini waangalie ati hata akamwambia lakini sawa, Manzi najua ataangalia Marion. Haina shida. Wakipona watakuja tu kanisa. Hivyo ndo mzee alimjibu akakata. Huyo before akate, huyo mzee akamwambia ati ndio nawasaidia saidia hapa hivi ni ushughulike, ni make sure wamepona. Si nikasema wakasema sawa, mzee akasema haina shida, wewe angalia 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 angalia. Mzee akakata simu, wakakata simu ikaisha hivyo. Vile sasa daktari alishindwa, nikamwambia huyu jamaa juko na gari. Juko na gari, si please, so tubebe tu Marion twende hospitali. Alinijibu akaniambia, mimi sitaki kesi ya mauaji kwa gari yangu. Hivyo ndo aliniambia. Nikamwambia hakuna mtu anakufa. Tumpeleke hospitali mahali iko hapa, najua mahali iko. Alikataa katakata na akasema hana nafasi. Nikamwambia ni sawa. Juu Marion alikuwa hiyo hali mbaya, nikashika Marion mdomo. Juu alikuwa hapumui kabisa, pumuzi imeisha, pumui imemshika. Nikampuliza. Nilipuliza Marion mara kadhaa. Akarudi, akaanza kupumua tena. Vile alianza kupumua tena, mimi Manzi ndio kumbe nilikuwa nataka kesi ya mauaji, juu nilimwambia huyu msee nichukulie Uber. Huyu msee aka order na simu yake. Aliorder na simu yake by the way. Kwa na simu yake mimi nikaingia kwa Uber na nikaingia na Marion na dem fulani, huyo dem nikwambia. Tukaenda hosi fulani inaitwa Methodist na hapa Juja. Tukaingia Methodist. That Methodist kufika hapa ndiye alianza kushughulikiwa. Nikalipa the Uber guy, the Uber guy akaenda, nikabaki na Marion, nikakaa na yeye, akaekewa maji, akaekewa kwanza hiyo hizo akapewa hizo ma oxygen, no, hiyo oxygen akaanza kupimiwa, akafanyiwa nini. The kitu yule mtu alikuwa anafanya ya maana ni kurecord. Recording na kutaka kutrend. Kukuja hapo, sasa Marion akasema, Marion alianza kupona akasema, Manzi twende tukagonge. Nikasema, nikamwambia hey msee, hebu sikia venye huyu msee anasema. Na vile tulikuwa tumestuka, twende tukagonge. Na unajua kwa hiyo gari before tufike hospitali, Marion alikuwa anapoteza pumzi, anakosa kupumua, nampea hewa. Nilimpea hewa mpaka nampea hewa mpaka tukafika hosi. Nilikuwa nampea, alikuwa anazima nampea hewa. Of which that girl alikuwa amebakisha kidogo sana. Kidogo sana aende. Lakini mimi Manzi sikukufa, sikutaka kujali ulimwengu itaniambia nini. And that time watu wote walikuwa washaanza kusema Manzi wewe ndio unaharibu Marion. Walikuwa washaanza kwa comment section, walikuwa washaanza kuharibu. Lakini I didn't care the comment section. I just cared about Marion kwanza apone, comment section nitadeal naye baadaye. Comment section is tuangi. Ni mimi nishazoea kutukana. Mimi hata sijai, hata like I don't get mad about comment section never. Mimi huwapenda tu. Hata mimi hucheka. Wakisema sijui Manzi hiki kimama sijui ni anasema anachekanga. I normally smile because inistuangi.
Eh.
Kupeleka huyo mse hospitali. Sasa kurudi Madhai akakuja akalipa 1500 bob. Alipa 1500 cash. Alikuwa na makash cash, hata M-Pesa hakuwa anatuma M-Pesa. Alikuwa na 1500 bob. Akalipa hiyo 1500, ikabaki deni nyingine, nikamalizia deni. Sasa saa ya kurudi akaniambia ati mkimaliziwa simniambie. Nikamwambia tuko hapa, wewe kuja utuchukue. Nikaona wenyewe kuliko tulipe bike na tuko na yeye, si afadhali nini tuchukue na gari juu bedhi anatubeba.
Chukue tu hiyo gari. Eh.
Tukakuja Tumbili alikuwa anatungojea, tuje tukafanya interview, akaongea vile aliongea, na mimi sikushika mdomo Marion nikimpea pombe by force. Another thing, mimi sikuwa namuongelelea kwa mdomo yake. Yaani alikuwa anaongea. Hata tukifanya interview na wewe Joshua, si alikuwa anaongea mwenyewe jamani. Hata tukifanya kwa Tumbili the same thing, yeye ndiye alikuwa anaongea kwa na mdomo wake. Lakini hizo vitu zote hakuna mtu alimforce.
So hakuna place alifosiwa yani.
Ni yeye alikuwa anataka kutrend. Alikuwa anataka, aliniambia nitafanya nini trend. Marion asipojiona Nairobi Gossip, Marion asipojiona kwa hizi Kenya Gossip, asipojiona na trend, Marion hananga amani, anaendeanga tu mzinga. Akiona leo sijapostiwa, anaona mzinga. Another thing, after hapo huyo mzee kutoka, tukaenda naye akaenda akatubuyia tei huku hivi. Marion amelewa.
Oh, the same person huyu Madhai.
Yeah, Madhai, alienda akatubuyia tei. Tukakunywa pombe, kwanza tulikunywa manyata. Mimi sikuwa nataka pombe by the way. Me I'm not fan of pombe. Mimi nilikuwa napea company nani msichana juu nilikuwa najua akilewa anabebwa. Si nimekwambia kuna number plate nilipiga picha.
Eh.
Nitakuonyesha by that number. Ni vile siwezi expose by the way mse. That is bad of course. Alipanda kwa gari ya watu watatu by force. Ya kwanza nikamshukisha, ya pili nikamshukisha, ya tatu nikaona sasa hao watu walikuwa karibu waende na yeye. Nikachukua number plate nikaipiga picha. Kupiga picha hiyo number plate, huyo msee akamwambia we, sitaki kutrend, hebu shuka kwa gari yangu. Hivyo ndo alimfukuza. Msichana akilewa lazima atake mwanaume. That is pure fact. And anybody mwenye ameshaikaa naye anajua that. Me I can't lie. Another thing, mimi naongea tu ukweli. But before kwa Obinna show, I was trying to explain everything venye iko, but they were trying to joke around.
Wanajaribu kuifanya ikae hivi ikae mchezo mchezo, lakini nilikuwa nasema ukweli. After hapo tukaenda wapi? Tukaenda kwa hiyo nani? Tukaenda kukunywa hiyo pombe. Si nimekuwa nafika hapo kukunywa. Huyo msee alirudi akaniambia, akanipea do. Akaniambia niachie Marion. Nikamwambia siwezi kuachia Marion.
The same person, Madai.
Nikamwambia siwezi kuachia nikamwambia Madhai. Nikamwambia siwezi kuachia Marion. Nikamwambia nipatie do zenye kwanza nimelipa nazo hizo mabills. Sawa? That man, let me say alini bribe. Acha nitumie kitu kama hiyo. Ni sawa, kama ni kama bribe. Juu Marion nikamwambia, Marion tuende nyumbani. Marion aliniambia hapana, I'm okay, wacha ni driviwe home na huyu mtu.
Yeah.
Aliniambia hivyo. Na huyo msee akawa anahangaika sana niende. Juu anaona mimi ni mjanja. Kuna vitu siwezi kubali Marion afanyiwe. Wacha tu tutrend tukilewa basi. That is okay. But asitrend akiwa uchi ama asitrend kama afanyiwe kitu mbaya. Una get, that was me. Mimi nikaona Marion ndio amekataa kushuka na ni mtu mzima, na ni mtu ako na mtoto, mtu amezaa. Wacha aendelee. Wacha aende. Mimi akaniambia nenda home, akaniambia babe I'm okay. I'm going home. Nikamwambia it's okay my love. Kama unaenda home, make sure umefika. Na ukifika nipigie. Na kweli akanipigia akaniambia nimefika. Kumbe it was a lie. Walikuwa na huyu jamaa bado amemwambia mpigie, mwambie umefika safe. Nikamwambia nisaidie na namba ya sister yako, ndio in case of anything nilikuwa nakujulia hali na nani na sister yako. Hakunipea. Akaniambia ni sawa my love, nakutumia. Hakunitumia namba ya sister yake. Nikasema maybe ako na reasons zake za kutofanya nini? Za kutonipea namba. So
Sijui kama hii gari itatoshea. Hebu goja goja ipite, goja ipite kwanza tuwekelee sasa.
itatoshea tu. Itatoshea tu.
Sawa, iko sawa.
After hapo mimi nikaacha Marion akaenda. Baada ya Marion kuenda, Marion ndiye akaanza ku nini, wakaanza kumpea maneno kunihusu venye mimi ni mbaya venye nini, wakaanza kumfeed maneno yangu mabaya. Marion akaanza ananipigia simu, ananiambia hufanyi poa, sijui nini, kidogo kidogo nikaona anafanya video akiuliza Marion, are you lesbian? Marion anasema no, I'm not a lesbian. Yeye si lesbian, mbona alikuwa anataka nimkule? Alikuwa yeye ni bisexual. Akubali tu kwa LGBTQ. B for bi. Acha mambo mingi kusema ati si lesbian. Akipakanga wa kwanza mambo ya kupaka mafuta aache kabisa. That is bad.
So wewe hujamforce au kumforce kuingia pale?
Sikumforce. Na ni yeye mwenyewe alitoka na miguu zake. Mimi sikwenda kwake, yeye alikuja kwangu. Mimi aje nione kwa mlango yake. Yeye ndiye alikuja kwangu.
Pia Manzi niliona.
Yeye akitaka Malcolm anataka tu Malcolm. Mimi sina haja. Huyo msichana anapenda wanaume. Mimi sitaki kujua mambo ya Malcolm, Malcolm whatever. But the only thing I can say, mimi niko na uchungu sana by the way. You know about Malcolm, me time I don't care about that. Me the only thing I'm here for too ni ku clear the air. Una get? People wananichukulia in a bad perspective. Kizungu ni ngumu. Wananichukulia hiyo sasa
Eh.
pas abaya achana mimi. Wananichukulia vibaya. Wananibeba vibaya na different way. Na mimi I was just in that helping nini, unaona? And that was bad. Mimi nimekuja tu ku clear the air. Marion anataka ku play victim. Manzi akuwe ndio criminal na Manzi ndio mbaya na Manzi ndio kila kitu. Lakini that's a lie. Mimi sikumshika nikamlazimisha anything. Mdem ako na nyege kupindukia. Mimi Manzi na nimeongea kwa sababu venye nilifika Obinna Show, walienda wakanikemea kanisani kwanza. After nilikuwa bado naongea.
By the way, tulikuwa turudi pale kwa church.
After hapo, sasa tulikuwa tunafika, hata tulikuwa tunafika ni wewe umenichanganya, ni wewe umenichanganya na Malcolm. After hapo wakapangana kwenda church. Mimi hakuniambia. Nikapiga Mary nikamuulizaje, babe, nataka turudi church tukombe msamaha because I knew we messed up. Hata kama we were trending, yes, it's okay, ulikuwa unataka kutrend, tumetrend, but tumeharibu. Let's just go try to say to tell baba pole na tuambie pia the members of church. Akaniambia mimi sioni nikienda huko Manzi. Unaelewa? Aliniambia hivyo. I wish I had the recordings Manzi. Mimi sioni nikienda huko Manzi. Nikamwambia it's okay. Sawa basi ukitaka kwenda utaniambia. Kumbe wamepangana na Madhai waende kanisani, waende wakanikemea mimi ndio pepo. Na get? Mimi nikiwa nimekaa kwa nyumba, nilikuwa nimekaa kwa nyumba by the way. Na siwezi wadanga, mimi siwezi kudanganya nani fagilia. Mimi sitafurahisha msee ati niende na Uber, niende na Range Rover. Nasikia aliniambia ati nilikuja na bike. Na anacheka he he he. Unaona? Alikuja na bike anacheka he he. Sasa ati naona mimi wacha tu ni kama nende tu pole pole nitafika hapo. Nikachukua bike, nilichukua bike. Hata mimi siwezi wadanganya. Vile niliona Madhai amesimama pale kwa madhabahu kusema Manzi wa Mombasa alikuwa anataka kuua huyu kama venye aliua wengine, lakini huyu nimemkomboa sijui nini. Ujinga tu ndiye alikuwa anaongea hapo hivyo mbele kwa madhabahu. Na waache kuchezea madhabahu by the way. All the nonsense yenye mnafanya huku nje, please.
Achana na madhabahu. Madhabahu hata si ya Kanyari, madhabahu ni ya Mungu. Kanyari anakujanga pale tu, anahubiri, anaenda. Lakini pale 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 mahali kuna watu wanakuja na shida serious. Wanakuja wanalilia Mungu kwa the same place. Wanakuja wanamlilia Mungu, wanaambia God, tusaidie. Mtu ako na shida za ndoa, mtu ako na shida za pesa, mtu ako na shida ya familia yake, mtu ako na shida ya mambo mingi, anakuja analeta mbele ya Mungu pale kanisani, anaamini ndiye atafanya nini? Atakombolewa. Wakaenda wakaongea nonsense, wakanichafulia jina kanisani. Lakini all in all bado alikataliwa hiyo kanisa, wamama walikataa. Na kuna mama anaitwa Purity. Keep it up mama, huyo mama Purity. Continue with that heart. I know I came there pia mlikataa, it's okay, mlitukataa. Tukataeni tu. Hakuna haja tuchafulie mzee jina na nataka kisikiti ya MP Kasarani. There is no need. If kama sisi tutafanya akose hiyo kiti, tutoeni. Wanasemanga hata kama hii mkono inafanya uibe, ikate. Kama hii mkono itafanya uende kwa shetani, ikate. Kama hii mguu itafanya uende kwa shetani, ikate. Inasemekananga hivyo anyway. Anyway, Purity, keep it up. After that, after kwenda hiyo kanisa, si mimi niliona kwa picha. Nikachukua bike, bolt ya bike mbio mbio. Nikaenda. Nikajipata kwa mzae. Nikaenda pale hivi kwanza nika fight fight na msee. Ashaharibu. Mindset ya wasee ishakuwa worse. Watu washanichukulia that wenye wameweka. Mimi manzi nikifika pale niko peke yangu, I'm just alone. Sina mtu wa kukimbilia. I was trying to be strong. Like, yeah, I'm a strong woman. I have to be strong for myself. Sitalia nijifanye nalia ndio wanione niko weak. No, they will never see my weaknesses. Nikakaa strong sana. After that, tukatoka church. Huyo madhe anasema ati ni content. Nikamwambia this is not content. This is serious. Hii mambo ya kuniambia ni content, wewe sema tu unataka kutrend na nani? Na Marion na mimi. Juu hapo hapo aliniambia Manzi usiingie church after tume fight fight hapo. Ati usiingie church, twende ndakuleta Wednesday. Twende Ruai nikununulie pombe. Nikamwambia mimi sitaki pombe. Mimi si Marion. Mwenye unapeleka kwa pombe unamdanganya nimechomesha nyama tuende, sijui nimefanya tuende. No, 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 mimi I'm that, mimi sikwangi hivyo. Mimi I can buy my, mimi naweza jibuyia pombe, naweza jibuyia food na najilipia bills. Mimi niko na watoto watatu. Niko na watoto wangu, those people who knows my kids. Wanajua shule anaenda. Watoto wangu wanaenda shule fiti. Mimi ulipa do mob. Na ni wangapi wako shule the same? Wawili. Wawili wako shule the same. Huyo mmoja ni Chira. Chira na grow bado. Na ako na msichana wa kazi. Hata tukienda kulewa msichana wangu wa kazi ako anaangalia mtoto wangu vizuri. Nimewapanga. Watoto wangu pia wako shule. Nalipa school fees, everything. Niko sawa. So hiyo wakati nikasema, nikaenda nikaingia church nikaangalia watu vile wanakaa, nikaona hapa mambo ni mbaya. Wamama wakanikataa wakasema sijaribu kuingia kwa hiyo madhabahu, sijui sijaribu kuongea. Watoke kwa madhabahu bla bla, wakatukana Marion, wakaongea kila kitu ikafanyika, hiyo siku ikaisha. Nikapigiwa simu ni chair, akaniambia chairman wa church. Akaniambia Marion ako wapi? Nikamwambia Marion ametoka, kwa sababu alitoka kwenda kuongeza mapombe zake kama kawaida. Akaniambia chair, acha akaniambia Manzi, pigia Marion umwambie akuje na sijaribu kukunywa pombe. Akunywa pombe tutakosana. Hivyo ndio chairman aliniambia, chairman wa church anaitwa Ben. Nikapigia Marion, mimi sikuwa na beef. Na mimi sasa hizo jina yangu ameshachafua kwa church. Na jina yangu imechafuliwa mpaka comment section. Na nimetulia tu, like sitaki kumchomea. Maana unaona ni best yangu, ni msichana kama mimi na ni mama kama mimi. Nikachukua simu nikampigia, hey, akashika hello. Akaanza akaniita msupa. Nikamwambia, hey manze uko wapi? Huku hivi unatafuta? Akaniambia mimi nimeenda home. Nikamwambia umeenda home na nasikia kelele za club. Akaniambia ah, nimeenda kukata. Unaona? Nikamwambia ni sawa. Wewe kama ni kukata ni sawa, wacha tu niwaambie umeshikwa na asthma attack, hata wacha nikwambie attack anako ambeba inhaler. Nilidanganya dadi, pole kwa hiyo. Nilimdanganyia at least nisimuingishe kwa ngori, sawa, juu ni beshte yangu. Ameshikwa na asthma attack, ameenda kupiga kuchapa hiyo inhaler. Sivyo ndio sasa mdada akasema ah, yenyewe by the way anakuanga na hiyo shida. Mzee akamaliza hiyo story. Another thing, wakaenda kudanganya mzee ati hajalipa rent, sijui hajafanya nini. Na rent alikuwa amelipa. Amelipa rent, si alilipa hiyo pesa, alienda 277 alilipangwa.
Oh, huko walilipa huko.
Alilipwa do. Na akaniambia amelipwa na amelipa rent na ameenda mtoto shopping ya shule bla bla bla, ako fiti. Nywele ndio alikuwa amebakisha kushuka. So after there ikawa tunafaa kwenda Obinna Show.
Sasa tuko jana jana.
Sasa jana tunaenda kwa Obinna Show. After sasa kufika, mimi I'm just being honest. Na sidanganyi. Mwenyezi Mungu ako juu anajua. This is what happened. After kwenda Obinna Show, tukaenda Obinna Show. Kwenda Obinna Show, hata sasa tulienda kwanza before Obinna Show. Obinna Show, Obinna is my friend.
Munez, akina Omosh, akina nani, hao wote, akina Jackie, akina kuna dem fulani anaitwa Magi, they're my friends. So after nini wakaambiwa, Marion akaambiwa juu Manzi na wewe ndio you guys are trending, kujeni if we do the interview. To explain to in a good manner, tusafishe rada, kama ni kusafisha tuseme pole, unaona, we are going to apologize, tutengeneze jina yetu.
Yeah.
Akapangwa na kina Madhmi, wacha kusema anaharibu Marion. Juu Marion mimi nilimjia ajulikane kila mahali, alikuwa amefunuliwa nguo. Na akatrend juu ya hiyo. Na after that video zake zikaangushwa Telegram. Si ni ukweli? Zikaangushwa, tukaona hizo mauti zake zikiwa nyeusi sana. I don't want to say anyway. Tukaona everything. After there amekuwa na scandals mbaya mbaya, hakuna jina mzuri ashaikuwa nayo. After there mimi sasa ndio tukapatana kanisani, akanipata nimeokoka. Kunipata nimeokoka ndio tukatoka, mimi nikatoka kanisa juu ya mambo zangu za wasichana na niliheshimu madhabahu.
So si wewe ulimtoa church?
Mimi sikumtoa church. Mimi sikumtoa church na singemtoa. Na that's why alikuja kwangu na stress zake, tukakunywa tu juu anapenda pombe. So after kufika huko, after kwenda kufika kwa walifika. I think tulifikania. Let me say, oh, hapo kwa hata tulitoka hapo kama tumekasirikiana sana sana sana. Hakuna mtu anaongea na mwingine, na mimi nikasema huyu msichana juu alikuwa ameamua kuniharibia na mimi nilikuwa nimechafu, jina yangu ilikuwa imechafuka juu yake, na nikaamua ku let it be. Wacha hata mimi niongee other side of me, hakuna haja nijifanye. Na hapo ndio vurugu zilianzia kwa Obinna Show, zikaendelea mpaka at long last venye aliona nimemweza akaita Mhesh, ati Mhesh, ita Mhesh, na ni Mhesh wanakula nanga, ita Mhesh, akamuita, wakakuja wakaanza kunivamia wakiwa wawili. Wakarudi na wakaita watatu, so wakawa watatu out of one. Mom, baba, Joshua, sorry. Joshua, nikuulize swali, utawezana na watu watatu? Si ni ngumu?
Eh, ni ngumu, ni ngumu.
Cause washa plan, manze, washa plan.
Hiyo ni vurugu, hiyo ni vita.
Walikuwa plan venye watakuja kusema.
Inaonekana utaplaniwa vita. Nataka tuende haraka haraka juu hii mvua inataka kutufukuza. Ya so pale kwa Pastor Kanyari. Prophet Kanyari.
Toa pasta. Okay, mimi najua tumemdhalilisha. I'm really sorry, daddy. Mimi nilikuwa nimeamua hii mambo yote itulie. I'm really sorry kwa sababu ya kuaibishana, tumeaibishana kwa mitandao na Marion. But najua tunakuaibisha pia. But about mafuta, hata hiyo kukaa kwa madhabahu, akae huko nyuma kama ni mshirika, akae tu kama mshirika, kama washirika wenzake na kusaidia. Concentrate na wamama juu at long last atakuja kukuaibisha. Kama aliruka Mosiria, akaruka upande, ndio mimi ameniruka, akaruka hadi Demonator Rukia alikuwa best yake, hadi Tumbili alimruka.
Nasikia hadi tumbili.
Si alikuwa na mtusi hiyo siku kabla tufanye interview. Tumbili akamwambia ina shida, pole, akamapologizia nini nini, tukafanya interview. Alikuwa amekataa, akaruka mpaka Tumbili, ameruka watu wote. Ni daddy. Daddy, be careful with that girl. Mimi daddy unanijua. Unanijua in and out. I know unanijua by the way, tumekaa na daddy. Ananijua madhaifu yangu, anajua what I can do and what I can't do. He knows. Ni mtu mzima of course, akiniangalia anajua. So, just be careful with that girl. Mambo yako acha ibaki mambo yako, kama ni kanisa acha akuje kanisa, vitu zingine usimshirikishe nayo, atakuharibia hiyo kiti ya MP. And mafuta asijaribu kupakana, purity.
Na mambo ya kupakana mafuta. Si ni Marion?
Simamia hapo hapo. That man with red dress, nasikia alikuwa ndo purity. Simamia hapo hapo. Hata mimi nikikuja pale mbele ndakaa nyuma. Kanisani nikikuja ndakaa nyuma, niko sawa, ama nikae kiti ya tatu ama ya nne. I'm okay. But hakuna haja tukae pale mbele na sisi ndio watenda dhambi tuna na sisi kwanza hata afadhali kuwa mtenda dhambi but huyu kwa limelight. Tuko kwa limelight manze. Tunajulikana. Tuko zake anajingisha vidole. So hizo wacha tu akae pale nyuma, siku ataamua amebadilika atarudi kupakana mafuta. But for now, daddy, jipakiani tu mafuta yako. Yeah.
Na Marion anakuja kuombe msamaha. Hautakubali kumsamea?
Okay. For me, let me just be honest. Forgiveness inafaa. Ni sawa? Kusamehea siwezi kosa kumsamehea. Nitamsamehea. Lakini mimi na yeye tena nimekoma. Subutu siwezi. Hata ngoja kwambe mimi.
Si nyinyi mlikuwa mabeste wakubwa mbona?
Aka ilikuwa tu urafiki tu ya pombe.
Ai.
Wacha nikwambie, siwezi upate mlevi mwenzako na unakunywanga. Si naenda kujibamba. Mimi to Marion, I'll say, Marion, I don't hate you. You are my friend. I enjoy all the time tulikuwa pamoja, but kuna wakati alini make happy. Not only tukikunywa ama not only with the company, even in bed. You know? Kuna wakati alini make fiti. So I appreciate everything. I cheated on my wife, yes, but ilikuwa fault yake cause bado yeye ndiye alikuwa anataka. And
So mshakosana wife wako. By the way hatujamuona ukimpost.
no, I really did.